Bro, nini tubo?
Ai, hii story nayo hii pro hapana nataka kusikia hii. Hii story usitake kujua, hii kitu imefanyika, hii kitu ni genocide. Hii ni kitu unafaa uite BBC, uite CNN, uite World News, uite sijui hata hadi wapi wakuja wachukue news, kitu haijai fanyika. Acha nikwambie, unaona last week? Last week nimefanya hivi, nikaenda kutembea huku, tulikuwa tunaenda kununua mchanga huku Ukambani. Nikapata Mwente. Unajua Mwente? Huyo Mwente wa Ukambani. Mimi nikasema kwa sababu sijai pea mtu, unajua mimi ninajitaka fuck boy. Mimi ni mtu ambaye nimepatana na kila mtu. Nikasema acha niache mimba Ukambani, nipee mtu mimba Ukambani. Si huyo Mwente nikaamua nimpee mimba. Kumbe Mwente wa Ukambani nyanya yake ni wale maprofesa wa African Chemistry wa huko Kitui. Anajua ile kukoroga kitu, mama nyanya yake ni mrogi, ni mchawi. Wamenifanyia reverse goal, badala Mwente apate mimba, mimi ndio nimepata mimba. Ove, ona mimi ndio nimepata mimba. Ona hata ninakaa na ango ya 90 degrees, ninakaa nimeface jua hivi. Cravings mamutu ninakaa nikilia nikicheka nikilia nikicheka, nafanya ma remix kama DJ. Sasa hata sijui nimefanya nimechanganyikiwa. Inaniuma sana, lakini acha nikwambie. I wish ingekuwa sisi wanadamu tunataka mayai badala ya kuzaa. Juu ningetaka kimayai kimoja kikubwa sana kimaridadi tena pozi kabisa, nikaange nikule na ugali kuliko hii mashida. Halafu katoto, unajua ni katoto kama maajabu. Katoto kako na cravings za maajabu. Kama saa hii nasikia kanataka Guinness. Imagine ninaona kataingia Guinness Book of Record juu ni katoto kama maajabu. Kana crave vitu kama Guinness, vitu kama Tusker sita. Hata naona katakuwa chini ya saka kakizaliwa. Masomo katakuwa kanapiga yote, katakuwa genius. Juu kako na genes ya kukua na ass kubwa. Katakuwa na haga kubwa maridadi tena pozi kabisa. Hata ninaona kakikuwa katem, hii ni siri nakwambia. Kakikuwa katem, nitakaita Titus. Najua kwa nini nitakaita Titus? Juu naona katakuwa nayo. Titus munene. Katakuwa na maridadi kubwa hivi nashikika hivi hii imetoka Kitui hadi wapi? Hadi huko Mwanza. Ya. Alafu tena sikia, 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 unakasikia? Unakasikia? Nasikia kanataka poko.
Poko.
Kanataka poko. Poko hiyo poko sio hiyo poko unafikiria. Poko nyama ya nini? Nyama ya nguruwe. Anataka poko nyama ya nguruwe. Ove. Nyamaza, nyamaza. Nataka nyama juu nazaa. Nataka ay, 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 ay. Kamekik. Kamegonga, kamekik. Aka katakuwa boxer aka. Ai, cha, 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 katakuwa boxer, katakuwa boxer ya nini? Ya Leopoldo. Ama hii inakuwaga imeandikwa men hapa mbele. Ama hii boxer ya zamani nakaa awali ilikuwa imeandikwa Arsenal. Kai kai katakuwa boxer aka kama Conjestina Achieng. Ai, cha, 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 cha. Alafu acha nikwambie. Unaona mimi? Mimi nimepanga nikifika wakati wa kujifungua, mimi siendi hospitali. Kwanza hiyo teke napita wakati mimi naongelesha wewe. Mimi siendi hospitali wakati wa kujifungua ukifika. Unajua nafanya nini? Nimejitayarisha, niko na tools of work. Kwa sababu mimi ni professor. Mimi ni mkunga. Unajua mkunga? Daktari wa kujifungua, daktari wa kutoa mimba. Nimejitayarisha na tools yote, katoto kakitoka mimi najitayarisha. Kwanza kama kitu ya kwanza, hapa ukiona hapa niko na tool ya kwanza. Hii ni kamba. Unajua kamba? Rope. Hii kamba nimetayarisha katoto kakishatoka kichwa hivi, kakitoa kichwa navalisha kamba kwa shingo, alafu nakaza kamba. Nikikaza kamba navuruta katoto nje, katoto kanatoka tu style moja maridadi tena kabisa, katoto kanatoka nje. Kakitoka nje kabla mimi nichaeka katoto chini, nashika hii ni panga. Inaitwa jora. Na hii ni ya kukata umbilical cord. Unajua umbilical cord? Kitovu. Nakata kitovu. Ha. Nikikata kitovu, unaona katoto kametoka na kisehemu moja ya kitovu, that means kuna kitovu ingine imebaki chini ndani, umbilical cord. Ndio maana hapa niko na hii gunia, hii gunia iko na mahindi. Unajua mahindi ni ya nini? Mahindi ni ya kukula, inakula hivyo ikiwa bichi ndio ile itoke, ile inaitwa afterbirth. Acha nifunze hizi vitu. Afterbirth ni remix, ni mixture ya ni selection ya umbilical cord, kitovu na placenta. Hii ninakula mahindi inatoka. Ikishatoka maridadi kabisa, napata mtoto yangu hapo, nashika nafurahi. Nafurahia. Alafu ukitazama hapa niko na mawe. Hii mawe. Hii ni ya kuramba ndio nipate calcium.
Ni mimi naramba mawe napata calcium. Mimi naramba mawe, mtoto na yeye akienda huko tani anainua mawe. Mtoto nikikula mawe anainua mawe. So nitazaa mtoto ni kama ameenda gym juu ameinua mawe. Mtoto ameunga. So kazi yangu itakuwa tu kununua mboga juu mtoto ameunga. Mimi nanunua mboga na murusik juu mtoto ameunga. Ni kazi moja maridadi tena sana. Alafu ina mawe inaonyesha pia mtoto atakuwa na stone. Atakuwa na stone. Na hii panga haijapatana na nini? Haijapigwa hii sharpening juu mtoto atakuwa anachoma plant. Hiyo najua huwezi elewa. Atakuwa anachoma plant moja maridadi, maridadi tena pozi, tena pozi kabisa. Lakini kuna kitu moja sijajipanga. Sijajipanga kulea mtoto juu sina mali, sina pesa ya kulea mtoto. Hiyo mambo yote ya kununua pampers na nini ni kazi ngumu. So nataka siku hizi naenda mambo polepole. Nikitumwa mahali na goja goja hivi kidogo, juu Mswahili alisema goja goja utapata mwana si wako. So nataka mambo yote na goja goja hivi kidogo kidogo ndio nipate mwana si wangu. Umeshika hiyo kitu? Kitu maridadi umeelewa kwa maridadi tena kabisa. Kabisa. Lakini acha nikuulize. Acha. Hata vile nimejipanga hivi vyote hadi kujifungua hadi niko na tools tayari. Na mimi ni mwanaume na niko na mimba. Katoto katatokea wapi? Ove, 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 katatokea wapi? Ove, katatokea wapi?